Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mimi naandaa ngumi kila siku kwa kuwa tayari kupambana na yeyote atajitokeza mbele yangu. Sio huyu tu, wako wengi ambao nawaandaa kwa shughuli hiyo, kwa sababu boxing ndio shughuli yangu mimi.
Mpinzani aliwapa changamoto.
Changamoto ameleta, lakini ametoa faida kwa watu wengi kuona ile ngumi zinavyochezwa, kwa sababu ngumi sio ugomvi, ngumi ni mchezo kama michezo mingine, ina kanuni zake, ina miundo yake, ina kusherehesha kwake. Kwa hiyo vitu vyote ni sehemu ya starehe ya ngumi.
Tumalizie, wewe ni mzoefu, unamshauri nini kijana Said Chino?
Kushauri kwangu yeye mwenyewe kwanza defense hana, ajishauri katika masuala ya ulinzi na ushambuliaji. Sasa footwork anaye mfuatiliaji, ana hali ngumu ya kufuata, lakini ni mpiganaji kwa ufupi, lakini mikono haitoki inavyotakiwa kuendana na ile timing yenyewe inakuwa kidogo inachelewa chelewa. Hakuna ile coordination kati ya yani uwiano wa miguu na mikono na kufanya kazi pamoja.
Mimi nikushukuru.
Asante.
Mimi ni professional afu nishacheza ngumi muda mrefu. Kwa hiyo vitisho vyote nimeshavijua kwamba wao wanaogopa, yani wao ndio wanaogopa. Ndio maana siku sababu na mimi mechi yangu ni leo siku ya kupima mzani. Kilichobaki hicho ni kiporo tu kimebaki cha kupasha moto. Kwa hiyo nikasema kwamba wale yani walikuwa ni kwamba alikuwa anaogopa, walikuwa kwanza washaogopa. Nikasema kwanza hii yote ni kwanza ni utovu wa nidhamu. Mshapangwa tarehe bwana, mshapangwa saa ya kupima, muda wote ushafika. Hapa yeye anajiita international boxing, sio international yule.
Anasema kwamba umebebwa, hawajaridhishwa na matokeo. Kwako wewe ili unalipokeaje? Kwa maana kwamba anasema hata sasa anahitaji rematch tena na wewe.
Mimi sio jaji, afu majaji wapo na Watanzania. Mimi naona hii mechi sio majaji tu. Watanzania wote wameona. Na hata kulalamika, hata kalalamike kote kule bwana anasema bwana nimebebwa. Angalia YouTube, hao akikaa nyumbani akarudie kwanza. Kwa sababu kipigo nilichompiga Chino hata Ulaya hajawahi kupigwa kama vile. Na mimi nataka nicheze mpaka amalize, ili tu aone kwanza bwana Ibra yuko vipi. Na mimi nataka niangalie nimuoneshe kwa mimi bwana mimi mpiganaji na kuchambua kama karanga, yani kama unavyotaka mimi. Moja moja.
Ulivyoenda chini ilikuwa ni panchi, alikusukuma, ilikuwaje?
Hapana, iangalie video.
Kama kulikuwa na utata kama
Kanikanyaga kwenye mguu, kanikanyaga kwenye mguu afu kama kataka kupiga punch hajanipata. Kwa hiyo nikabuluzika chini. Ndio nikamwambia Mnundwa sio punch, ndio Mnundwa pale kastopisha kaona si kweli. Nikaendelea na fight. Lakini hajanihesabia. Changamoto hizi ni za kawaida kwa sababu changamoto ni changamoto za uoga. Yaani wao wanacheza ngumi kwa kutaka kuwatisha watu. Lakini akajua sasa wote wanawatisha wananitisha mimi, lakini mwisho wa siku tunakutana wao wawili ulingoni. Kwa hiyo ndio hapa tumekuta wawili, wale walikuwa wanamsindikiza wote wale wamekaa pembeni wanaangalia. Kwa hiyo nikasema ngoja nimuoneshe kazi na ndugu zao wakasema bwana Ibrahim Class, lakini bwana ameondoka Mbezi. Lakini unajua kabisa kilichofanyika nini, ndugu yao wanajua kabisa hata kesho wakimwangalia asubuhi watakuwa wanaonea aibu. Kwa sababu aliwaahidi kushinda.
maoni.
Lakini sasa mimi nikasema hawezi kushinda kirahisi rahisi. Mabondia wengi wa Tanzania wakimaliza wanaona ndio wameshinda. Ndio maana hata kienda Ulaya wanapigwa kizembe, wote wakishamaliza kwamba mimi nimemaliza Ulaya, nimemaliza. Umeona umeshinda.
Hebu turudie tena, mabondia wengi wa Tanzania.
Mabondia wengi wa Tanzania wakimaliza kucheza wajua washashinda. Ndio maana kienda Ulaya wakirudi wanashangilia tu nimemaliza raundi 12, ni upumbavu. Kwa sababu inabidi ushinde. Kwa sababu tu umemaliza raundi 10 ushapigwa, yani kupigwa ni kupigwa tu. Kufa kufa tu baba. Hata uongwe na girlfriend ni kufa ni kufa tu. Kwa hiyo yani watu watulie, wao wapole, wafanye mazoezi. Mimi nafanya mazoezi baba, mimi naacha ninaisha mamangu yote nafanya mazoezi.
Wakati unarudi kwenye kona, tumalizie, Master Habibu Kinyogoli alikuwa anakuambia nini?
Pale master kwa cha kuhoja kwa sababu nishamaliza kazi yote.
Ndio.
Tushamaliza mazoezini pale ni vitendo tu, tunafanya vitendo, tunafanya action.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.